Bana, karibu na karibu mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Jina langu naitwa Nicholas John. Njoo tuzungumze michezo tukiwa tunapatiwa nguvu kubwa mno na kampuni yako nzuri kweli kweli ya mabati. Hapa nazungumza na Bati Quality, ni kampuni bora ya Kitanzania. Kipindi hiki cha masika, mvua ni nyingi kweli kweli, hakikisha basi unapata bati nzuri kwa ajili ya kuwezeka. Nikwambie tu ya kwamba kama si wewe basi mkumbuke hata mzazi wako ama mlezi wako ambaye alifanikisha wewe kufika hapo ulipo. Kule mkoani bwana, mzee anasubiri inyeshe ili alale na beseni pamoja na sufuria kinge panapovuja. Wakati wewe una enjoy maisha bwana, sisi tunataka upate baraka kutoka kwake. Tumeshusha bei, tunakupa usafiri bure, misumari bure. Nunua bwana, nenda kaezeke. Hiyo ndiyo zawadi kubwa kwa yule ambaye amejitolea kukufikisha hapo ulipo. Wengi wao bado hatujafanya hivyo kwa wale ambao wametupokea. Sasa bati zetu zina warranty ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Lakini kama itoshi, zinapatikana aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga. Njoo na shilingi 22,000 tu ya Kitanzania, bei ya ofa hiyo, na kupatia bati original yenye warranty ya miaka 10, alafu usafiri, misumari, vyote vinabaki kuwa juu yangu. Hii au ipate kokote, labda upate zile feki za kupauka baada ya mwezi mmoja. Njoo tuzungumze michezo, tuko live na ngoma iko live pia. Simba dhidi ya Coastal Union, wagosi wa kaya, wagosi wa ndima kutokea pale Tanga, waja leo waondoka leo. Hivyo ndivyo ambavyo tunatamba kweli kweli. Ni mchezo wa aina gani? Lakini pia unapata kusikia vikosi vya timu zote mbili. Ungana nasi sako kwa bako ili usilalie matangazo jadidi kweli kweli. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri bro?
Ya, mimi niko vizuri, Mungu ni mwema, anatupigania kila itwapo leo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Bana, ni jambo la kuleta furaha kweli kweli kama uko njema. Nataka tutazame mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba, Simba akiwa mwenyeji wa mchezo huu. Binafsi ni mchezo ambao utakuwa mzuri kweli kweli kwa namna ambavyo timu zote zinacheza, lakini tunataka sasa kusikia ufundi ama uchambuzi mzuri kutokea kwako. Unadhani ni mchezo ambao utaelemea hasa upande gani na kwa nini hasa unadhani itakuwa hivyo ambavyo unafikiri na kudhani, bwana Steven Mapunda Garincha?
Ya, kimakaratasi Simba atakuwa na wakati mzuri zaidi katika mchezo wa leo kwa sababu ukiangalia katika msimamo wa ligi Simba yuko nafasi ya tatu akiwa amekusanya alama 31 katika michezo 14 aliyoicheza, ambapo ukija kuangalia viwango vya ufanisi kama sikosei ni asilimia 73 za ufanisi ambayo ameweza kuzionyesha kwa mechi hizo 14 ambazo amezicheza.
Okay. Yeah.
Wakati huo ukija kumwangalia Coastal Union yeye nafasi ya 13, viwango vyake vya ufanisi ni asilimia 31 kwa sababu ana alama chache sana ambazo amezikusanya katika mzunguko wake ambao ameweza kuupata.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo yote katika yote unakuja kuona kimakaratasi Simba ana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu hata ukija kuangalia katika engo ya magoli ya kufunga na kufungwa, Simba ana magoli mengi, ana magoli 18 akiwa amefungana yeye pamoja na Azam.
Yeah.
Wakati huo juu yao wakiwa na Young African mwenye magoli mengi zaidi ambaye amefunga magoli 32 na akiwa ameruhusu magoli 3. Kwa ukitoa inakuwa magoli 29.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa Yanga na magoli 29, wakati wa chini yao na goli 18, 18 ambao Azam pamoja na Simba wana magoli 18 18. Kwa hiyo ukiangalia kwa idadi ya magoli ambayo Simba wameweza kufunga, kwa idadi ya pointi ambazo wameweza kuzikusanya na faida ya michezo mkononi, Simba na advantage kubwa zaidi.
Yeah.
Anacheza na Coast ambaye tayari ameshacheza michezo 16.
Yes.
Yeye akiwa amecheza michezo 14, yani akiwa na michezo miwili ya ziada, wakati huo akiwa chini ya msimamo.
Okay.
Na ukimwangalia Coastal Union yuko nafasi ya 13, ambapo chini yake pale ukishuka huku chini, chini kabisa yuko KMC ambaye ana pointi 8.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ina maana yeye tayari Coastal Union ameshaingia katika utepe wa mstari wa hatari kushuka daraja.
Kushuka daraja, okay.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Mpaka sasa ukimwangalia anasomeka kwenye playoff. Kwa hiyo ina maana kwamba akipoteza mchezo dhidi ya Simba anazidi kujua katika hatari zaidi.
Okay.
Lakini kama endapo akitokea ameweza kupata matokeo dhidi ya Simba, inaweza ikampa wakati mzuri wa yeye kuweza kujisogeza katika eneo ambalo ni salama zaidi. Kwa hiyo naenda kuona mchezo ambao utakuwa mgumu zaidi kwa upande wa Simba kwa sababu Simba wana pointi 31, wakishinda dhidi ya Coast watafikisha pointi 34.
34, yes.
Umeelewa vizuri? Katika pointi hizo 34 zitamsaidia yeye kuweza kumshusha Azam ambaye amekaa juu kwa sasa ana pointi 32.
Sawa. Sawa.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika hilo Simba ana kila sababu ya yeye kuweza kupangua ili kuweza kumsogeza.
Yes.
Lakini pia pressure kubwa ambayo anapata Simba ni dhidi ya mtani wake wa jadi ambaye Young African. Ambaye Young African naye pia ana utajiri wa michezo, amecheza michezo 16, ana alama 38. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana yeye anatakiwa aweze kushinda ili kuweza kupunguza ile gap.
Sawa.
Kwa sababu kama ikitokea michezo yake miwili ya kama kipolo akishinda, anafikisha alama 37. Katika hizo alama 37 atakuwa nyuma kwa alama moja dhidi ya Yanga. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hapo atakuwa amesaidia yeye kuweza kupunguza pressure kwa upande wake dhidi ya mtu ambaye anaonekana ni tishio kwenye mbio zake za ubingwa. Na kama leo akiangusha alama dhidi ya Coastal Union, maana yake anajipa wakati mgumu yeye dhidi ya nani? Dhidi ya Azam. Kumbuka yeye ana alama 31, Azam ana alama 32. Endapo akitoa sare anapata alama moja na kuwa na alama 32. Umeelewa vizuri hapo?
Yeah.
Akiwa na alama 32 anakosa sifa ya kwenda juu ya Azam kwa sababu tayari Azam ana faida ya magoli. Sio, umeelewa vizuri hapo?
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo itategemeana kwamba yeye kama yeye ni kitu gani ambacho atakuwa anakitafuta dhidi ya Coast. Lakini naamini kwamba anachokitafuta ni kuweza kupata ushindi, na ambao ushindi huo utakwenda kumpa wakati mzuri wa kiushindani dhidi yake yeye pamoja na Young African.
Young Africans.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Lakini pia ukija kuangalia katika top 4 ya msimu uliopita, kwa maana kwamba Young African, ukija kumwangalia Simba, ukija kumwangalia Singida, ukija kumwangalia na Azam.
Yeah.
Azam ndo amekuwa na wakati mzuri zaidi wa kuweza kukusanya alama za kutosha, kwa sababu amecheza na Yanga amepata sare, amecheza na Simba amepata point 3, amecheza na Singida amepata point 3.
No.
Kwa katika michezo mitatu yeye kakusanya alama 7. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika wale majiant wakubwa wa juu ni mmoja tu ambaye ameonekana kwamba amepata faida zaidi kukusanya alama 7 katika alama 9. Wakati huo Simba akiwa amekusanya alama tatu kwa nani? Kwa Singida, alama 1 kwa Yanga, akipoteza dhidi ya nani? Dhidi ya Azam amekusanya alama 4. Umeelewa vizuri?
Okay. Yeah.
Ukija kwa Young African amepata alama 1 kwa Azam, amepata alama 1 kwa Simba, amepata alama 3 kwa Singida. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukija kuangalia ile table ya mwaka jana ambao kwamba top 4 ya mwaka jana ni Singida peke yake ameonekana kuwa mnyonge katika wale ambao wale top giant ambao waliweza kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo na Simba katika wale top 3 wanaobakia, yeye anashika nafasi ya tatu, kwa maana wa kwanza anakuwa Azam, wa pili anakuwa Yanga, wa tatu anakuwa Simba.
Okay.
Umeelewa vizuri hapo?
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba Simba naye pia inatakiwa aendelee kujipapatua vizuri kuweza kupata alama ili kuweza kusogea katika hiyo gepo nzuri. Hii nimetoa takwimu ya wale giant wanne wa msimu uliopita kwamba Simba ameshuka kutokana na competition aliyokutana nao na wakubwa wanne wote wale. Amepata alama 3 pekee kutoka kwa Singida na alama 1 kwa Yanga. Alipoteza kwa Azam. Lakini Yanga amepata alama 3 kwa Singida, akapata alama 1 kwa wote. Na Azam amepata alama 3 kwa Simba, amepata alama 3 kwa Singida na amepata alama 1 dhidi ya Young African. Kwa hiyo Azam anaonekana yuko bora zaidi. Kwa hiyo sasa Simba lazima muangalie pia Azam kama tishio kwake. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kama akiangusha alama, maana yake sasa yeye anajivua gamba kwenye mbio za kuweza kumchallenge Yanga na kumwachia Azam aendelee kumchallenge Young African.
Yes.
Lakini kama yeye akishinda, tafsiri yake ni kwamba mbio za kwenda kwenye namba moja zitakuwa ngumu zaidi, kwa sababu Azam anakuwa na nafasi ya kuweza kumchallenge Yanga, Simba ana nafasi ya kwenda kumchallenge Yanga, na Yanga pia ana nafasi ya kuzichallenge zote mbili. Kwa hiyo ligi itakuwa nzuri zaidi. Yeah.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunasubiri kuona mambo yalivyo. Tuko live hapa, tunakupa uchambuzi mzuri kweli kweli. Tutamatishe kwa kutazama vikosi, nani ambaye atakwenda kupata nafasi kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Steven Mapunda Garincha, wajina wako Steven Barker, kwa maana ya kocha wa Simba, unatarajia aingie vipi kwenye mchezo huu ili kwenda kuiwakilisha vyema klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ina uchu kweli kweli ya ubingwa wa soka Tanzania bara?
Of course najaribu kuona kwamba Steve Barker kwa sasa toka dirisha dogo lilivyoweza kufanyika amekuwa na kikosi ambacho kimekuwa kikimpa stability nzuri sana.
Yeah.
Kikosi kimekuwa stable, lakini pia ameweza kupata matokeo yaliyofuatana, lakini pia amekuwa akileta challenge katika mechi ambazo zinaonekana kwake zilikuwa ngumu huko nyuma. Kwa hiyo nategemea kumuona kwamba akiwa anaingia na kikosi ambacho tayari kimeshakuwa na tumaini kwa upande wake. Na wanasema kwamba winning team never change. Kwa hiyo naamini anaweza akaingia kwa staili hiyo ili kuweza kuhakikisha kwamba anakwenda kupata matokeo. Namuona Kasari akiwa anakaa golini, Ninamuona Shomari Kapombe, ninamuona Nixon Kibabage, ninamuona Ture, ninamuona Lushan Deloko. Yaani hizi ndio kitu ambacho kinakwenda kuweka ukuta imara kabisa kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini pia namuona Yusuf Kagoma akiwa sehemu ya kiwanja, namuona Anicet Oura, lakini pia namuona Libasse Gueye. Hao wakiwa viungo ambao wanakwenda kuifanya timu iweze kuwa comfortable zaidi.
Sawa.
Lakini pia naona pia wakienda kucheza na mshambuliaji mmoja ambaye ni Suleiman Mwalimu. Lakini pia naiona pia nafasi ya Elie Mpanzu Kibisawala. Wakati huo Innocent Ino Luemba nikimwona kwamba akiwa anatokea sehemu ya mabadiliko. Kwa kikosi hiki kama Simba wanaweza wakaingia dhidi ya Coastal Union, basi naamini kabisa ushindi utakwenda kupatikana. Sababu huko nyuma tulikuwa tunaona kwamba Simba wanapata wakati mgumu zaidi zinapofika dakika ya 60, dakika ya 70. Lakini kwa sasa tunaona anaanza kutibu tatizo kwamba anapokuwa anamwanzisha labda Anicet Gwae labda Ino Luemba, umeelewa vizuri, au na Elie Mpanzu, nyuma tayari anakuwa ana watu ambao wakina Ura wanaweza kaingia, umeelewa vizuri. Anaweza akaingia mtu kama Morris Abraham pia akaja akaweka timu ikawa iko stable. Lakini pia kuna huyu kiungo ambaye aliingia Simba kama tegemeo, Maodo Kante, lakini kwa sasa hivi tunamuona kwamba pia amekuwa pia backup kwamba timu inaanza kupoteza ile nguvu inaanza kupungua, tunamuona Maodo Kante akiwa introduced kwenye kikosi na mambo yakiwa mazuri zaidi. Kwa hiyo naenda kuona kwamba Simba ikiingia ikiwa na full Masinondo, ikiwa na kila hali ya kuhitaji kupata alama tatu, na kwa kikosi hiki naamini kwamba inawezekana ikaja kaleta challenge kubwa sana kwa upande wa Coastal Union. Ingawaje Coastal Union katika ardhi ya Dar es Salaam dhidi ya Simba wamekuwa wagumu sana. Ukirejea msimu uliopita ndio waliotoa sare ya 2-2 kama unakumbuka.
Yes.
Na mechi ilisha na makelele mengi sana wakiwa wanaenda kushambuliwa Simba, refa akamaliza mchezo kama unakumbuka. Lakini mchezo wa pili Simba waliweza kushinda magoli mengi zaidi, walishinda magoli 3. Steven Desse Mukwala akiwa shujaa katika mechi ile. Kwa hiyo naamini kwamba mchezo huu pia hautakuwa mwepesi kwa upande wa Simba, kwa maana kwamba Coast hatohitaji kuwa hatarini kuweza kushuka daraja, atahitaji kujisogeza zaidi. Lakini pia Simba ana uchu, ana kila sababu ya yeye kushinda ili aweze kujihakikishia kuweza kuwa sehemu salama ya kuweza kuwania ubingwa wa Tanzania bara.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Steven Mapunda Garincha anatupatia pia kikosi cha mnyama kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Jina langu naitwa Cisco, endelea kuwa nasi, nguvu kubwa tunaipata kutoka pale Bat Quality. Sasa ni rahisi mno kutaka kuwezeka, bati zinasafirishwa bure kabisa na misumari bure. Piga simu nambari 0715 186672 ni 0715 186672. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.